Kinachodumu maishani ni mabadiliko pekee, ndio maana runinga ya Ronny TV imepata mwamko mpya. Nuru hii tunakuletea habari na taarifa tendeti kwa usawa na ufasaha, tena kwa uketo wake. Nuru hii nakueleza kwamba kwenye runinga ya Ronny TV kuna kitengo kipya zaidi ambacho kinakujia mbashara kila siku ya wiki. Nazungumzia kiwanda cha spoti. Unaungana na kijana Makala Kasaine, Austin Mwendo na Papa Haron Mulati ambao wanakupambia haswa katika makala haya ya Euro na kupatia uchambuzi sahihi kwenye kituo nambari 1 kinachokuwa kwa kasi. Nazungumzia runinga ya Ronny TV. Mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena nichukue nafasi hii kwa kupata kukushukuru kwa kutenga muda wako nasi kuendelea kusubscribe, kufinyereza na kubonyereza kwenye runinga ya Ronny TV. Nazungumzia YouTube channel na pia kwenye IG Ronny Reagan 5, Twitter @RonnyReagan10 na zaidi kwenye FB ni Ronny TV, na pia personal account ni Ronny Reagan. Ukinifuatilia utapata mambo mengi zaidi. Nikwambie vipi, nimekuletea ni mgeni zaidi ya mgeni, Galacha Gwiji, mwanahabari mtajika, sauti ambayo mabinti wanaitamani sana. Sura pia naye nitakueleza kwamba fedha zipo zimemweka vizuri mahala ambapo nitakueleza kwamba ni kaka zaidi ya kaka. Papa nani namzungumzia Steve Mukangai, meneja mkurugenzi mdhamini mkuu wa chama cha CCM, nazungumzia chama cha Makuzo. Hujambo bingwa? Hebu nipatie kidogo.
Utangu.
Steve.
Niambie.
Hiki kicheko chako mwanzo kabla nisonge mbele, huwa kinamaanisha nini?
Ni vile vituko vya Kauleni. Yani Kauleni ukikaa naye utacheka sana. Huwa ni mcheshi. Yani anapozungumza na kueleza Nini kinafanyika msikilizaji wangu.
Anakupa tukio fulani.
Huyu ni mama mkwe amekwenda kuchota maji mtoni. Ghafla leso linaanguka, sijui unatokea. Kwa hivyo ni mtu ambaye anakufanya utacheka sana, ni mchangamfu na hilo linakupa nafasi kubwa sana ya kuweza yani unajikuta unacheka tu.
Naam.
Naam.
Na kwa maana hiyo Bwana Steve, wengi ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanaiona kazi yako, wanakusikiza kwenye redio.
Naam, naam.
Kwa maana hiyo nazungumzia kampuni ya Beisan Kenya, eh? Wanasema where your needs our priority. Wamesema kwa sababu sauti yako inapendeza. Wamekuletea flavor kadhaa.
Ehe.
Wewe mwenyewe.
Ala.
Kutoka Beisan.
Unachagua ile ambayo unataka eh?
Wewe mwenyewe tu uchukue nafasi yako.
Nafikiri kisha
Hii ni kutoka Beisan, eh?
kutoka Beisan.
Beisan Kenya. Pia hii yote tu ni kwa faida yako baba.
Nzuri sana hii. Nashukuru jamani. So hapa ni kutoka wenyewe wana Beisan Kenya.
Beisan Kenya.
Unaweza wapigia simu eh?
Kwenye.
Nafikiri wameweka namba yao 0759 646 423.
Yes.
Ukipiga simu unaupata moja kwa moja. Nafikiri kwamba nitawatafuta wakati wa birthday ya Nora.
Ehe.
Nitawapigia simu kwenye 0759 646 na 423. Na furahi sana kuona kwamba unapatikana pia kwenye Twitter na Facebook kwenye Beisan Kenya.
Ehe.
Kwa hivyo nafikiri kile kinywaji hiki nitaonja vyote, lakini nitatanguliza na yake kwanza. Nitatanguliza na yake alafu tuone kitakupelekaje.
Bila shaka.
Ehe.
Na ndio wanakueleza kwamba for all your fresh groceries, cereals, meat, fresh blended juice, we got you covered. Call or text on 0759646423. For your doorstep stroke office delivery, where your needs are priority. Follow us on Twitter, Instagram, Facebook at Beisan Kenya.
Kwa hivyo hata ukituma arafa inaingia.
Kwa hivyo wakapa South B wanasema moja kwa moja. Twitter ukienda pale unawapata.
Unaopata.
IG
Na unavyoongea ni kama unaweza fanya pia delivery.
wanafanya delivery. Na si juice tu. Unaona anasema fresh meat, fresh blended juice, alafu cereals, groceries. Kila kitu kinapatikana.
Kinapatikana. Wache nione kama hii flavor yao
Umesema ukawii sana.
tamu sana bana. Inapendeza kweli.
Karibu sana baba.
Asante. Naam.
Bwana Steve, hey, umekuwa adimu bwana kaka, upatikani bwana.
Shughuli zimekuwa nyingi.
Sikujua wewe ni mtu adimu hivi bwana.
Shughuli zimekuwa nyingi.
Imebidi Nijitume sana.
No, na nafurahisha mambo mawili ambayo nimejifunza kutoka kwako na mpiga picha.
Haijawa rahisi kukupata. Naam.
Mwanzo ni ule utulivu na pili ni subira.
Naam.
Ni subira, ni kwamba si upanga, lakini Mungu nao ana wakati wake, kwa sababu tulipanga kwamba labda ifanyike saa 3 ama saa 2 asubuhi, lakini Mungu akasema itafanyika labda saa 5 ama saa 6 ikafanyika.
Bila shaka.
Lakini nafikiri kwamba ule ungwana ulionao na subira pia nashukuru, kwa sababu subira huvuta heri. Mambo mazuri hayahitaji pupa. Mambo mazuri inahitaji hatua baada ya hatua. Kuwa na subira kisha itajipa.
Bila shaka.
Naam.
Bwana Steve Mukangai, mzao wapi bwana? Unajua wanasema trace your roots, na wengi wanasema kwamba angalia mizizi yako inatoka wapi bwana. Unaipata ladha?
Tamu sana bwana. Nimezaliwa magharibi ya Kenya. Magharibi ya Kenya, kaunti ya Kakamega. Kuna eneo bunge la Malava. Ukienda Western kuna Malava na Malaba.
Na Malaba.
Malaba ni boda ya Busia na Uganda, lakini Malava ni eneo bunge.
Na Uganda.
Malava, eneo bunge la Malava, kuna mahali panaitwa Namshia. Hapo ndiko nikozaliwa mimi. Naam.
Mizizi yako inaanzia pale.
Hapa hapa.
Mzao ngapi kwa familia, watoto wangapi bwana?
Familia ya watu, tunazungumzia familia ya watu 9. Mimi ni wa 8. Lakini wavulana ni 4, mimi ni mvulana wa mwisho.
Hivyo wale mabindi wapo jumbe na rafa kwa mtazamaji ambaye anatutizama.
Na kutoka ni kwamba huwa hatuhesabu sana wasichana. Kwa sababu ukiniuliza kwenu mko wangapi nitakwambia tuko 4.
Mbona si wasichana?
Hivyo tunaamini kwamba anapozaliwa kutoka basi ameenda. So sasa tunahesabu tuko, lakini kuna wasichana 4, sisi pia tuko, nafikiri kwamba hilo na kwa hivyo sasa ninasema 4, ni 4 kwa sababu ya wavulana tuko 4, lakini mimi ndio mwisho kwa wavulana. Naam.
Mama Nora.
Mama Nora. Na yule mama wanalifanya kazi kubwa sana.
Ana mchango mkubwa maishani mwako sana.
Sana, sana, sana.
Shule ya msingi?
Shule ya msingi kuna mahali panaitwa Namshia. Pale pale Namshia nilikozaliwa, niko nimesoma pale Namshia. Shule inaitwa Namshia Primary, nimeanzia pale Namshia nikamalizia Namshia.
Upili?
Shule ya upili nimejiunga na shule inaitwa Ingotse.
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 Oh, huko ndio unasikia. Tuonyeshe kwanza mwana, ukizungumzia Ingotse nakumbuka kitu. Tupe kitambulisho chako baba.
Kile cha
Reverend, tuonyeshe.
Kwa hivyo tunasema ni Stephen Mukangai, Baba Nora, Omwana wa Nora, Man of Tactics, Nyoto Kumemetuka, Ingotse all time top scorer na kocha wa klabu ya Shauri Moyo.
Yote ni title yako. Na kila Jumapili kwa faida ya mtazamaji na yule ambaye anatuma rafa.
Kila Jumapili ukitaka kusema nami, ukitaka kutuma ujumbe ili uende hewani, ukitaka angalau tuwasiliane, tanguliza jina Reverend.
Litafanya vizuri. Bila hilo ujumbe?
Tafanya vizuri. Hautaenda hewani. Ronny, tafuta kinywaji bana.
Umesema pia nami angalau Beisan. Lakini wapiga picha huumia.
Jamani.
Unajua sisi tunakula.
Lakini baada hapo sasa nao wanakuwa na nafasi nyingi ya
Wanakuwa na muda mzuri wa kufanya mambo yao.
Yeah.
Bwana Steve. Kwa hivyo pale Ingotse.
Ingotse.
Baada ya kutoka pale chuo kikuu sasa?
Nimekuja Nairobi na wakati huo labda nikija Nairobi kabla ya kujiunga na college nilikuwa na mambo mengi, vibarua nini na nini, lakini nilikuja saa kulikuwa na taasisi inaitwa Kenya Institute of Media and Technology, KIMT. Baada hapo sasa ndio nikawa na nia wa Kenya College of Communication. Inaitwa KCCT. Sasa inaitwa Multimedia. Ndio nikamalizia pale sasa.
Ukisomea wanahabari.
Wanahabari sasa, naam.
Umesema ule wakati ukiwa pale Ingotse ulifanya vizuri. Uliongoza kwenye shule na pia county.
Sidhani wakati sikufanya ile labda kwamba niliongoza ama nini. Sikuwa ile kwamba kwenye magazeti kusomwa, lakini sikuwa kule mwisho. Sikuwa kule mwisho ambako pia wangesema
At least ungeanza kusoma ungeanzia juu.
watu waliuza ng'ombe wakanunua ng'ombe, wakalipia ng'ombe karo, hapana.
Au kwa nafasi.
Nilikuwa mahali pazuri, nashukuru Mungu kwamba penye nilipata ilinipa nafasi ya kuendelea na mpaka mahali nilipo wakati huu. Naam.
Ulifanya vizuri.
Nilifanya vizuri kwa uwezo wangu na uwezo wa Mungu.
Bila shaka. So Bwana Steve, wewe kazi yako ya kwanza ukiwa umekuja Nairobi ndio ujiunge na chuo kikuu. Kazi yako ya kwanza kabisa uliyoifanya, unajua wengi tunasikia walianza kuuza peremende, wengine walihubiri kwa magari kama kina Kaka Lofty.
Lofty Matambo eh?
Na historia yake naona kuna wakati ame
Kibarua cha kwanza labda wakati huu nikiwa nyumbani kwanza, baada ya high school, nikitoka Ingozi nilikaa nyumbani muda fulani, tulikuwa nafanya kazi ya kulima barabara zile za CDF. Kuna barabara za kule nyumbani tulikuwa tunalima, malima barabara kwa siku unalipwa shilingi 70. Tulisukuma kazi.
Mwaka gani huo?
Nimetoka shule mwaka 2005. Sasa kuanzia 2006 mpaka 2007. Kwa hivyo kuja Nairobi mara ya kwanza ilikuwa Nairobi mwaka 2008. 2008, na nikija Nairobi nilikuja sasa, ilifaa tujiunge na kuna taasisi ya wanahabari ilikuwa imekuja ya NGO fulani. Sasa ilifaa tujiunge nao, lakini sasa unajua tuambia kwamba mtakuja kusoma lakini mtakuwa mnalipa karo, so wakati umekuja una mbele la nyuma. Lakini ilifaa tufungue mwezi wa pili, tukasongeshwa mwezi wa 4, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 7. Nikafikiri kwamba sasa mahali tumefika sasa tusaidiane.
Aha.
So niliamua kwanza kufanya kazi ya vibarua. Nilikuwa naishi Kibra mahali paitwa Mashimoni. Sasa Mashimoni nilikuwa nafanya kazi, nilipata kibarua mahali paitwa Gachie. Mwimto kwenda kule Kiambu.
Yeah, Gachie.
Sasa Kiambu ndio nilikuwa nafanya kazi ya mjengo, na nilifanya kazi ambayo ilikuwa sana, nikianza ilikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa nasafisha, wakijenga nilikuwa nasafisha washrooms, naosha, ndio baadaye sasa tukaanza kuinua simiti kwa na kokoto. Nilifanya kazi ya mjengo, nilifanya kwa miezi karibu 5 ama 6 hivi. Lakini nilikuwa natoka Kibra mpaka nielekea kule Gachie kwa mguu. Ukitoka nafaa utoke saa 9 alfajiri.
Bwana Steve, nafikiri ukizungumzia hii kazi ya mjengo ni kama ni sadifa kidogo, kwa sababu ukiangalia wengi wa wanahabari ambao umehuduma nao wako hapa kwenye hili shirika la Standard na wengine wako nje ya Standard. Wanahabari wengi haswa wa kiume lazima wameanzia kazi ya mjengo. Unafikiria mbona? Ama ndio hizo kazi ambazo
Na sio wanahabari pekee yake, hata wewe utakuta labda kwamba kuna mtu mwingine utakuja kukaa naye labda si mwanahabari lakini alianzia pale, na nafikiri kwamba ni maandalizi tu. Kuna kitu ambacho Mungu hujaribu kufunza binadamu.
Maandalizi.
Ukishapitia kazi kama hii, unapitia changamoto kama hizi. Kwa sababu kazi ya mjengo ni kwamba unategemea kwamba asubuhi kutoka kwa nyumba hakuna breakfast, ukitoka kwa nyumba asubuhi hujala chochote, tena jioni uende usile chochote. Kwa hiyo kuna mtu akija akwambia wakati kama ukishafanikiwa, mwambie akwambie sijapata chochote, umepitia maisha unajua.
Unamuelewa.
Mtu akikwambia nimetembea kwa mguu, ushatembea kwa mguu, unajua kutembea kwa mguu kunamaanisha nini. Uelewa. Kwa hivyo kile kinachofanyika ni kwamba unaambia mtu anakuja na kuambia Ronny, leo kwangu sina hata pesa labda hata maziwa ya mtoto. Ushakunywa chai bila maziwa, unafahamu.
Unaelewa.
Una mtoto labda ana njaa, unajua mtoto anataka kula. Kwa hivyo mtu akikwambia kwamba sijala chochote, nimefanya kazi bila kula, utamsaidia. Kwa hivyo ni maandalizi ambayo Mungu hutupitishia. Kabla ufanikiwe, Mungu anataka kupitishia hatua moja. Yaani akwambie kwamba uliwahi tembea kwa mguu. Mtu akwambie nimetembea kwa mguu, napata ule uchungu wa kutembea kwa mguu. Mtu akwambie amelala njaa, ushalala njaa, unajua maana ya kulala njaa. Naam.
Kisa chako Bwana Steve. Nafikiri ndio maana makala ya juzi nilipofanya na Bwana Ali Hassan Kauleni kwenye mandhari haya tu tulikuwa papa hapa. Aliniambia, nilikuwa namuuliza unajihisi vipi kufanya kazi na huyu bwana Steve Mukangai, akaniambia inakuwaje kufanya kazi na huyu bwana Mukangai na Walter Kinjo?
Nafikiri haswa Kinjo kijana wa juzi, lakini nafikiri tangu tukianza Radio Maisha nikiwaleta wale vijana kina Odhiambo kina Seth, mtafuta atakupa kisa. Nimemlea, tumetoka naye mbali. Ana kisa kirefu sana kuhusiana na maisha yake, lakini nafikiri ni bwana mmoja ambaye nafikiri siri moja kumhusu yule bwana, hana kile kitu watu wanaita celebrity status. Steve hana hilo kabisa. Ushapata?
Hana.
Mtu wa kawaida sana bwana. Mpaka unishangaza mimi.
Anatangamana na mtu yeyote yule. Standard Media anawajua watu wote na majina. Mimi bado kokote kule anatembea, atasimama na mtu mama nani, si mfagizi, si mlinzi, si nani, ni mtu down to earth.
Na vyeo vyao.
Nilimjua Kauleni mwaka 2010. Na tangu tujuane nafikiri kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Hata tukiingia hapa kazini huwa tunaingia wakati mmoja, na saa gari lake tukiingia labda tuko pamoja, tukitoka tunatoka pamoja, tunafanya kazi pamoja. Ile chemistry tumefanya nayo pamoja, ule mwingiliano, ule umwalo, ule uwiano tunafanya nayo kazi umekuwa mzuri sana na yeye. Alafu Hassan nasema kwamba is a fatherly figure, ni mtu ambaye ni kama mzazi. Ni mtu atakusikiza. Ni mtu ambaye atakuelewa, hata akikasirika nayo ni dakika moja, lakini ya pili yuko sawa. Si mtu wa kuweka ni ile grudge. Alafu ni mlezi. Kauleni unaweza fanya kitu. Unajua tuna wanahabari tofauti sana. Nilikuwa nasikia kuna idhaa moja hapa hapa Kenya. Ilikuwa breakfast. So kuna mwanahabari wa michezo, kuna binti. So alikosea. Badala ya kusema bao akasema pao. Wenye walikuwa pale walimcheka hewani na kumkosea hewani. Mambo kama nafikiri ni mambo ambayo Kauleni utampata na Kauleni atakwambia pembeni tunasema hivi ama unatamka hivi. Kwa mfano nakumbuka kuna baadhi ya maneno nikija hapa nilikuwa na meza. Singeweza kusema neno kama dakika. Nilikuwa nasema dakika. Lakini alikuwa anaweka mic anakuambia sema dakika. Yeah, dakika, hata kuambia hewani. Ama akikwambia hewani kuna njaro ambayo utaiona yenyewe, huyu bwana ni mtu anakufunza, anakuelekeza, ni mtu ambaye yani ni mtu wa pekee. Alafu ni mtu wa kusema na kutenda. Nakumbuka kiniahidi njoo hapa nikija Standard mara ya kwanza sikuwa imuona, sikuwa namjua Kauleni. So mimi nimefika pale gate ya nje. Nikasema naitwa Stephen Mukangai na nimekuja hapa nataka kumuona Ali Hassan. Wakaniambia ingia gate ya katikati. Sasa ni wenzetu wa Wells Fargo, lakini kitambo ilikuwa ni G4S. So kufika pale katikati nikapata bwana mmoja anaitwa Suleiman. Nikamwambia nimetoka shule nataka kumuona Kauleni, mimi ni mwanahabari nasomea wanahabari. Akaniambia una appointment? Nikamwambia hapana. Akanambia, nikamwambia okay, mimi ni mwanahabari na napenda lugha ya Kiswahili, ningependa mambo mawili matatu na Kauleni. Akasema sawa. Hajaingia lakini nipe namba ya simu. Nikampa namba ya simu. Akaniambia nenda reception pia uulizie, confirm na watu. So kufika reception, na hata si hakuniambia, nilimdanganya. Nilimdanganya nimeshinda pia t-shirt ya Radio Maisha na sikuwa nimeshinda by the way. Hiyo Mungu anisamee. So nikufika reception nikapata msichana anaitwa yupo Florence. Sasa yuko hapa HR. So nikamwambia Florence, nimeshinda Radio Maisha t-shirt jana usiku katoa maji makuu. Wale walikuwa wanafanya maji makuu na babu. Akatafuta jina hakupata. Akanipa t-shirt na kofia akasema andika jina, namba ya kitambulisho na namba ya simu. Na nikamuuliza Kauleni ameingia, akapiga simu juu. Wakamwambia hajafika. So mimi nikaondoka. So nikitoka hapo nilikuwa nakaa pale, nilikuwa ndio nimehama tu mahali paitwa Karambe, mlango kubwa kwa Slum. Nimetoka Kibra Slum, mlango kubwa Slum, sasa nimekwenda pale Makadara. Nilikuwa na nyumba kubwa, bedsitter ilikuwa nalipa shilingi 800, lakini haina stima na maji. Nimerusha pale Kaulimi, ile godoro ile inchi moja tu.
Ile ya shule tu ile.
So nasikiza ni jioni hiyo nilikuwa nimelala hapo nikaona simu imeingia. Ile kauli unajua ni namba ambayo ni nyingi sana, nambari moja nyingi sana zinafanana. So vipi Steve? Safi. Naitwa Ali Hassan hapa. Hey, umenitafuta sana, nimekuja hapa kutafuta. Walikuwa nasemaje? Nikasema mimi ni mwanahabari na hivi na hivi. Akasema njoo, njoo Ijumaa by saa 4 asubuhi. Mimi by saa 2 niko hapa. Sababu nimetoka kwa mguu, sikuwa na nauli. Nimetoka Jogoo Road, nimepitia hapa Winners Chapel kabla ijengwe, nimetoka Vision Plaza hapa kwa mguu. So nikafika saa 4, naambia Kauleni hajafika. Nikaona message saa 5. Ati Steve, uko wapi bana? Mimi karibu natoka ofisini. Uko wapi? Nikasema niko hapa reception. Kwa hivyo akatuma nani akaja nichukua nani Mate Tongola. Alikuwa internship wakati TM.
TM.
Alikuwa internship. Alikuwa mtu wa mkono Kauleni, akatuma kuja kunichukua. So tukaenda na Katongola, nikampata Kauleni akiwa na Hadija Abubakar wakiwa wamekaa pale. Akaniuliza cool edit, unajua kutumia? Nikasema tunajifunza bado. Akasema sawa na neno. Huyu ndio Hadija, nina Hadija Abubakar, tukapiga story. So kilichonishangaza leo akaniambia nini? Kesho by saa 1 asubuhi hapa Standard. Jumamosi. Nikashangaa, akasema kesho nafanya show na wewe, Nuru ya Lugha. So Nilikuwa overexcited, nilikuwa na furaha, nilikuwa na furaha sana. Kwa mara ya kwanza nataka kwenda hewani. Kwa mara ya kwanza, na wakati huo sasa kufika kanambia tukienda hewani kuna mambo utatamka hivi, hilo usitamke, hilo usitamke, hilo usitamke, lakini mengine tamka. So nilipofika hapo nikapata kuna jamaa mwingine alikuwa anajiita maskini jeuri, maskini mla makombo. Alikuwa hapa Kenya Mass. So tukapewa chemsha bongo. So out of 10 mimi nilipata 9, yeye akapata 3, lakini maswali mengi yalimchanganya sababu ilikuwa labda ya michezo. So from there kuna wakati nikiwa nyumbani nikapiga simu. Kauleni akauliza, huyu ni fulani eh. Wakati nilikuwa najiita kijana mtamu. Niko mdogo mdogo bado nilikuwa na uyoyo uyoyo, kijana mtamu. Akasema ni fulani, akasema sawa, leo tukutane hapa saa 8. Nilitoka hiyo saa 5 akiwa na mwalimu Wala Beniola kwenye studio. Kufika hapa, kafika vizuri. Ali akaniambiaje, leo tutatangaza mechi na wewe. Mechi ya kwanza ilikuwa 2010. Ilikuwa Red Berets na Ulinzi Stars. Akaniambia line up hii utaisoma hivi, utaisoma hivi, alafu nitakuuliza ile swali utanijibu hivi. Sawa, tukiingia studioni wawili tu, mimi na Kauleni. So mechi ikaanza. So mimi nikasoma line up, nikasoma jedwali. So baada ya dakika 5 akafed mic akasema, ai, na uko so live. Nimeleta hapa vijana wengi kuwaleta kutangaza mpira wameshindwa. Nitakupendekeza
Bwana Steve, tazama kamera hii, tuonyeshe ilikuwaje.
Akasema nitakupendekeza kwa boss. Alikuwa Kizito na Mlanda. So nikaambiwa Kizito, nikaambia Kizito kwamba huyu kijana anatangaza mpira. Kizito akasema kwamba nilimsikiza weekend. Yuko sawa. So ndivyo niliingia, mengine ni historia.
Kwa hivyo hiyo sauti yako siku ya kwanza tulipowekewa mic ukaambia mic on air. Tuonyeshe line up ulitajaje, sauti ilikuwaje?
Ilikuwa line up na siwezi kumbuka sawa wachezaji wote, lakini nakumbuka Red Berets ilikuwa na Kasaya ambaye alikuwa ni goalkeeper, alafu Ulinzi sasa ni kina Evans Omoka walikuwepo, wachezaji nani mwingine za kumbuka, lakini kusoma lineup nilisoma tu kwamba nambari 1 ni fulani, nambari 2 ni fulani, nambari 3 ni fulani, nambari 4, safu ya kati ni hivi, washambulizi ni hawa, wachezaji wa akiba ni hawa, na upande wa Red Berets pia wanajeshi ni hawa. Katika jedwali Ulinzi Stars imo katika nafasi ya 3, na ukiangalia nambari 1 wakati huu ni Kenya, ni Tusker, nambari 2 ilikuwa ni FC Leopards, Mkiani ilikuwa ni Red Berets, wangeshindwa wanashuka. So nafikiri Kauleni alifurahishwa sana na nilivyosimulia, na akanambia nitakupendekeza kwa boss, na akanipendekeza kwa boss.
Moja kwa moja.
Sasa kulikuwa na kizaza wakati huo, sasa unajua ilifaa niamue.
Na uzuri ni kwamba anakutizama moja kwa moja. Ali Hassan Kauleni anasema nafikiri hicho kisa anachokizungumzia ni kisa zaidi ya kisa, lakini hapo kwa makuzo nafikiri ndio tunaelekea. Alafu Paul Nabiswa mkuu wa kitengo huyu Paul Nabiswa Mirindimo.
Paul Nabiswa, Nabiswa Mirindimo ni watu ambao wamenishika mkono sana wakija kwenye makongamano nikiwa college. Paul Nabiswa alikuwa akija, na Nabiswa unajua tunatoka nyumbani sehemu moja. Mamake Nabiswa ni shangazi yangu. Kwa hivyo ni mtoto wa shangazi yule.
Kwa hivyo wanafurahia kukutizama kwenye kichupa Ronny TV.
Na nafurahia sana kwamba wakiona kwenye Ronny TV kila mmoja ni historia na ni mengi tu, inataka tu na awamu ya pili.
Awamu ya pili inakuja, sio?
Hii awamu ya kwanza. Mungu akipenda mwezi wa 8 kama atakuwa hai huja awamu ya pili.
Tufanye awamu ya pili.
Naam.
Sitachelewa baba.
Naam.
Patience Nyange, unamjua Patience Nyange?
Mama Patience. Namjua sana.
Nasikia Nairobi hatupi usingizi, hatupumui madume dume sisi. Haswa nyie kina Steve.
Mama Patience. Nafikiri ukimwangalia ni mtu ambaye anapendeza kweli. Alafu kwenye social media yuko very active. Namwangalia very active kwa sasa kwenye Twitter.
Very active.
Ana tweet na kuretweet kila wakati na nafurahi.
Mambo na journalism tajika.
Ni mwanahabari. Yule anafanya kazi nzuri sana. Sio kutana naye lakini kazi yake naikubali. Naam.
Makala Kasaine kutoka Chuo Kikuu Multimedia, Papa Haron Mlati, Nick Mwendwa, alafu huyu bwana
Nick Mwendwa rais wangu ama
pia naona kutizama naona amekuweka vizuri.
rais wa shirikisho la soka nchini. Papa mwenyewe Mwendwa anafanya kazi nzuri sana. Anastahili pongezi.
Anafanya
Anafanya kazi nzuri.
nzuri sana.
Ile unasema kwamba kilicho kizuri kipewa sifa.
Alafu bwana Mchelea na Simendo Georges anasema anatizama moja kwa moja kutoka kaunti ya Trans Nzoia, yuko Kitale.
Trans Nzoia.
Anasema uliza yeye kama anahitaji secretary katika hiyo chama ya Makuzo. By the way, wewe kama mwanzilishi wa chama cha Makuzo bwana Steve.
Makuzo nafikiri kuna wakati na binadamu inaweza kupata. Kuna wakati nilijikuta nikajisahau nikapigiwa simu nikiwa na Mama Nora. Kwa hivyo ilibidi niseme kwamba huyu ni kuzo. Na hivi ndio mambo ya makuzo ikaanzia hapo sasa, kila mtu akawa sasa ni labda ambaye ni mtu tunaweza Ongea mawili matatu ikawa ni kuzo. Sasa ni chama cha makuzo, chama cha CCM. So wapo.
Kinalipa vizuri, nasikia watu wamejisajili kweli. Kina Kirong
Nafikiri Mama Esther Krish.
amejisajili.
Umemwona? Mama Esther Krish. Ene ndio watu kama nafikiri pia siku moja utapanga wafanye nao makala, na ni vizuri pia ambao wanafuatilia wanatazama. Kila mmoja ni imani kwamba kila ambacho katika maisha nazoambia, ukitaka kupita hapa omba Mungu atakupa njia utapita.
Bila shaka.
Haya maisha muamini Mungu. Usiambie na mtu kwamba wakupeleka kwa wachawi ama waganga. Mungu awe mganga wako.
Aminia utaratibu.
Ni Mungu tu. Mungu akisema ni leo ni leo.
Aha. Bwana Steve, mshaanza sasa mchakato mzima kombe la Euro. Hii nembo bana inaashiria wepi? Timu gani?
Hii ni inaitwa The Red Devils ya timu ya taifa ya Ubelgiji.
Aha.
Wanajiita The Red Devils, Belgium.
Aha. Bwana Steve, unajua ukizungumza wewe Uingereza unashabikia timu gani?
England. England nilikuwa na mapenzi sana na timu ya Spurs. Nilikuwa Spurs kwa muda mrefu.
Unajua mbona nimeuliza hivyo? Ndani utavaa Man United, juu utavalia Chelsea.
Wewe uko rais, ni rais wa wananchi wote. Huwezi sema kwamba upande mmoja. So mimi ni shabiki wa timu zote, lakini nilikuwa na mahaba sana na timu ya Spurs kwa sababu ya Victor Wanyama na pia Aston Villa kwa sababu ya Mbwana Samatta. Naam. Lakini Euro Romeo Bolingoli Lukaku. Piga mtu kama wala ubaya.
Kwenye mitandao ya kijamii Bwana Steve, kwa mtazamaji ambaye anatazama moja kwa moja kufuatilia vipindi.
Labda tufuatilie kwenye Twitter @SMukangai ama Stephen Mukangai. Utapata kwenye Twitter. Alafu Facebook ni Stephen Mukangai. Ile account yangu iko verified. Utaipata pale moja kwa moja, na Instagram @SMukangai ama Stephen Mukangai.
Bwana Steve, unafikiria mbona bana mashabiki haswa mabinti wanakufagilia sana bana?
Sina habari kama wananifuatilia. Najua mashabiki wote wa jinsia zote, hasa wa kiume au wa kike, lakini sijajua kwamba labda mabinti pekee. Lakini ni kazi ambayo inafaa ujitolee. Unajua unapofanya kazi ya wanahabari, jua kwamba unawakilisha mamilioni ya wasikilizaji. Anakutegemea. Kwa mfano ukitangaza mechi usiku, kuna yule ambaye hakuwa anasikiza, lakini anataka asubuhi pia kusikiliza.
Naam.
Kwa hivyo lazima pia ukienda nyumbani urauke uje ufanye kazi, na ili kukaa na mashabiki pia kuwa nao karibu kwenye mitandao ya kijamii, labda kwenye Facebook, kwenye Twitter. Anapotaka labda anataka kuongea nawe pia mjibu.
Naam.
Usimblue tick labda ama umlenge kama unaweza ku. So nafikiri hilo linafanya pia mnakuwa pamoja nao, na pia mnapokwenda kwenye road show wape sikio, ongea nao, hao ndio wanakupa feedback. Naam.
Hao ndio waajiri wako.
Hao ndio, huyo ndio boss wangu.
Na nasikia pia unafanya vizuri sana.
Labda kama amekuambia Kefa, na ama unaniconfuse na Kefa ama Kinjo.
Kinja amekuwa na unajua Kinja amekuwa na mambo yake tu ya kibinafsi ambayo sijui mnaparuzana wapi, lakini nafikiri ni kijana ambaye
Ama na Bwiza. Au ni mchapakazi, Kinjo ni mchapakazi. Nafikiri kwamba kufanya kazi na Kinjo na Kefa inakupa ile dimension ya kazi inafaa kufanya, unaelewa. Unapokuwa studioni ni vijana ambao wanajituma, na nafikiri kwamba nimekuwa na vijana kadhaa tangu nikuja hapa hiyo ambao wamekuja nyuma yangu. Nimekuwa na Michael Odhiambo, nilikuwa na Seth Onserio, nilikuwa na wengine, lakini nafikiri kwamba Mike na Seth walikuwa chapa kazi sana pia wazuri, lakini Kefa na Kinjo pia. Na unaweza kuwa na bidii lakini pia nidhamu. Unaweza kuwa una bidii lakini kama una discipline kazi yako haiwezi kupeleka mahali.
Itakuwa ngumu kidogo.
Kwa hivyo na nikizungumzia Kefa na Kinjo nazungumzia discipline, ile nidhamu, na labda pia Odhiambo na Seth nazungumzia ile discipline inaweza fanya niwakumbuke siku nyingine kwamba walifanya kazi na mimi vizuri.
Nafikiri ndio sababu nimekutembelea kwako studioni. Hanoja, hii sasa ndio ofisi yako, angalau nione jinsi mnachapa kazi. Nimeona kweli vijana wanajituma vizuri, na pia nawe
Na unameza mate sana, zimekuwa nyingi sana.
alafu unajua pia umewakubali. Unajua huku kumeza mate ndio tabia zako. Ni vijana ambao wamekukubali kazi. So Bwana Steve, ndoto yako kuu zaidi ni kufanya kazi na mwanahabari yupi au chumba kipi cha habari?
Na nafikiri kufanya kazi katika shirika la Standard na kufanya katika newsroom mpya hapa KTN, nafikiri kwamba ni tunu kubwa, namshukuru Mungu kwa hilo. Na nafikiri kwamba kufanya kazi na wanahabari ambao waliobobea, kwa mfano Ali Hassan, Mwashumbe, kufanya kazi na watu kama hao nafikiri kwamba ni jambo ambalo si la kufukua chini ya papati je na watu wengine. Mama Linda na yani tu kwa ujumla penye nipo nina ndoto naweza fanya na mtu yote ile, lakini nafikiri kwamba ya kesho Mungu ndiye anajua.
Ya kesho ni Mungu. Bwana Steve, mshahara wako nafikiria kumekuwa na mashabiki wanasema unalipwa vizuri pia, na ukiangalia pia mwili
Na kuna baadhi ya mili inatokana na kule kutokuwa na kitu kwa mfuko.
matokeo yanaonyesha vizuri.
Kuna hata ukiwa na stress wananenepa. Lakini nashukuru kwamba wamenipa mshahara ambao unaweza nisaidia kulipa nyumba.
Ngapi pengine? Mtazamaji ambaye ana
Ule wa kulipa nyumba.
Mshahara wako jumla.
Kwa ujumla. Ni mshahara mzuri tu.
Nimekuuliza hilo swala na kuzudi juzi Alikauleni juzi alisema kwamba sisi ambao tunaibukia kwenye inafani na sanaa tunakuja na ile mentality ya Mshahara.
mshahara.
Alafu kesho tunagura.
Lakini ni passion, kazi ni passion, mimi ni passion yangu.
Bila shaka. Bwana Steve, nashukuru sana kwa kutenga muda wako nasi. Lakini itakuwa hujuma kama sitakupa nafasi angalau tueleze kwenye mitandao ya kijamii tukufuatilie vipi kila siku ya wiki.
Kwenye Twitter nitafute kwenye @SMukangai ama Stephen Mukangai, sawa na Instagram @S ama Stephen Mukangai, na Facebook kuna Stephen Mukangai ile iko verified. Lakini kuna group ya michezo inaitwa Pepeta Boli na Stephen Mukangai. Tufuate pale moja kwa moja, tuambizane mawili matatu na shughuli zitakuwa zinapigwa vizuri. Naam.
Nasema asante sana kwa shirika la SG Standard Group Radio Maisha kwa kutupa nafasi na muda, mandhari safi ambayo tumefanya mahojiano haya na kuruhusu hivi. Najua naingia hewani, mambo ni mengi zaidi. Endelea kunata ndani ya runinga Ronny TV au itakuwa vipi baba?
Au namna gani?
Na pia nasema asante na shukrani za dhati kwa Beisan Kenya kwa kutupa sharubati nzuri.
Ilisha ama nani? Na shuku Kefa na Kinjo ama Kauleni walichomoka na kifurushi. Lakini ni sawa.
Sikuguza hata.
Shukrani za dhati kwa mpiga picha wangu Aizo, mwelekezi wa kipindi Walter Kinjo mwenyewe yuko pale na Kipapa Kefa Nengo Bosira ambao wamefanikisha mchakato mzima hadi wiki ijayo. Inshallah tupatane baba.
Akiridhia Mola.